Tunaenda katika mlango unaofuatia ambao ni mlango wa 44. Naam. Babu itiani Masjidi Quba wa salati fihi. Mlango unaozungumzia kuhusu kuenda ndani ya msikiti wa Quba na hata uswali ndani yake. Mtu aende mpaka Masjidi Quba, afike pale katika msikiti huo na kisha ajitahidi kuswali ndani ya msikiti huo. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati masjida Quba'in rakiban wa mashiyan fayusalli fihi rak'ataini. Abdullah ibn Umar, Allah au radhi na yeye na baba yake, alisema ya kuwa kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume rehma na amani ziwe juu yake, yati masjida Quba'in, akienda kwenda kwa msikiti wa Quba, rakiban, wakati mwingine akiwa amepanda kipando, wa mashian, na wakati mwingine anaenda akiwa anatembea tu kwa miguu, kwa sababu ya kuwa kutoka Madina mpaka pale penye Masjid Quba ilikuwepo si mbali. Kwa ni mahali ambapo unaweza kuenda kwa miguu na ukafika na bila uzito mwingi hivyo. Sasa kisha Abdullah ibn Umar anasema mtume alikuwa akienda sawasawa au ameenda kwa kupanda kipando ama kwa kutembea kwa miguu, akifika huko katika Masjid Quba fayusalli fihi rak'ataini, kisha alikuwa akiswali ndani ya msikiti huo raka mbili. Katika baadhi ya riwaya zinasema ya kuwa kana nabii yati masjid Quba'in kulla sabtin rakiban wa mashian, alikuwa mtume akienda kwenye Masjid Quba kila siku ya Jumamosi, ima aende kama amepanda ama aende kama anatembea. Wakana Ibn Umar yafaaluhu, na Ibn Umar alikuwa pia akifanya hivyo kila Jumamosi akienda Masjid Quba. Mutafaqun alayhi. Riwaya hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Hii kuwa Jumamosi, sabti kwa Kiarabu tafsiri yake ya Kiswahili maana yake ni Jumamosi. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Je, makusudio ni Jumamosi? Hasa baadhi ya maulama anasema almuradu bisabti, makusudio ya kutajwa hapa hili jina la sabti ambao ndio Jumamosi, ima al-yawm, ima itakuwa inakusudiwa ni ile siku yenyewe, ay kula yaumi sabtin, anakumaanisha kwa kila siku ya Jumamosi mtume alikuwa akienda, wa huwa al-aqrab. Na hii ni tafsiri ambayo karibu zaidi na hili tamko hili. Au al-usbu', ama hii sabti itakuwa inaweza ikawa ina maana ya kuwa nini? Ni kila wiki, kwa sababu katika kila wiki sabti ni moja. Kwa si lazima iwe ni siku ya Jumamosi. Muhimu tu ni kuwa alikuwa akienda kila wiki, anakisha kuwa ameenda huko siku yote atakayojaliwa kwenda, iwe ni Jumamosi ama Jumapili ama siku nyingine yote, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Muhimu ni kuwa yeye alikuwa anakisha kuwa wiki haipiti isipokuwa anaenda mpaka Quba na swali ndani. Kwa tafsiri hizo ni mbili, ingawa tafsiri ambayo ni ya karibu zaidi ni kuwa alikuwa akienda kila Jumamosi. Lakini sasa miongoni mwa faida ambazo tutaziona kwenye hadithi hii ni kuwa ikiwa tafsiri ya sabti tutaitafsiri kuwa ni Jumamosi, itakuwa ina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusisha katika kuzuru kwake msikiti wa Quba, akihusisha siku ya hiyo ziara, na ikawa ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa nini?
Sasa baadhi ya maulama wanasema ni kwa sababu ya kuwa limuwasalati al-ansar, kwa sababu ya kule kuwafanyia sila, ani wema na kuonesha ukaribu wake na hao ansar, na pia watafakudi halihim, na pia kwa ajili ya kutaka kuwajulia hali wale ansar. Kwa nini? Wa hali man taakhara minhum an hudhuri aljum'ati mahu, na pia alikuwa akifanya hiyo safari yake iwe ni siku ya Jumamosi kwa sababu ya kutaka kuwajulia hali hasa hasa wale ambao ni katika ansar ambao hawakuhudhuria pamoja na yeye swala ya Ijumaa, ili ajue kuwa fulani sikumuona jana Ijumaa, alikuwa wapi, ni mgonjwa, hali yake ni vipi, amesafiri, ani ajue sababu ambayo ilipelekea mpaka asiwe mwenye kuja siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ndio sababu baadhi ya maulama wanasema Mtume alifanya kuwa Jumamosi iwe ndio siku yake ya kwenda kufanya ziara huko. Lakini miongoni mwa faida ambazo zapatikana ndani ya hadithi hii, na ni faida ambazo ziko wazi kabisa kwa kila mtu, istihbabu ziyarati Masjid Quba, ni kupendekezwa kufanyia ziara msikiti wa Quba. Waqad saha ani nabii sallallahu alaihi wasallama, na kwa hakika imesihi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume alisema anna man kharaja min baitihi mutatahiran fasalla fihi rak'ataini kana ka'adli umra, ya kuwa yeyote atakayetoka nyumbani kwake akiwa ako na tahara, ametawadha vizuri na akawa ametoka akikusudia kwenda katika msikiti huo wa Quba, fasalla fihi, na kisha akaswali ndani yake rakaataini, raka mbili, haijalishi ni raka mbili za nini, iwe tahiyatul masjid, iwe ni sunnatul wudhu, ama ni wakati wa dhuha ukaswali salatu dhuha, basi ama swala nyingine yote, almradi ni kuwa ukaswali raka mbili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni sawa na mtu kufanya umra, ni sawa na mtu kufanya ibada ya umra. Na hii ni kuonesha fadhila ya huu msikiti na fadhila ya kusali ndani yake. Na ndio sababu tunapojaliwa kwenda hija ama umra, miongoni mwa sehemu ambazo pia huwa zinawekwa katika ile package, yani ule msafara, licha kuwa hamna mafungamano ya jambo hilo na ibada ya umra wala ibada ya hija, lakini huwa inawekwa kuwa katika yule atakayeenda pia ataweza kufanya jambo hilo. Miongoni mwa mambo ambayo huwa yanawekwa katika msafara huo ni safari inaitwa ziara, hasasa mnapoenda wapi? Madina. Mnapoenda Madina huwa ni nia ni kwenda kufanyia ziara msikiti wa Mtume, hiyo nia. Lakini baada ya kufika pale pia unaruhusiwa kufanya ziara kwa kufanyia kaburi la Mtume ambalo li karibu na kaburi la Bakr na Umar. Sasa yote haya yanafanyika ndani huu msikiti. Lakini sasa mbali na hiyo, sasa huwa kuna safari nyingine pia mnapangiwa, mnaenda nje ya huo msikiti wa Madina na hata nje ya Madina, mnaenda kutembelea baadhi ya sehemu. Miongoni mwa hizo sehemu ambazo mnaenda kuzitembelea sasa ni kutembelea huu msikiti unaitwa Masjid Quba. Mnapelekwa pale, hiyo haulipii, isipokuwa inakuwa tayari ishalipika katika ile pesa ambayo utakuwa umetoa pale mwanzo, ama utasha Lipia pale mwanzo. Sasa mnaenda huko, mkifika mnaambiwa hapa sasa ndio Masjid Quba, na hapo kabla mjafika hapo njiani pia huwa mnaambiwa mambo mengine mengine, huu msikiti fulani, hapa ni sehemu fulani, mambo kama hayo. Sasa sehemu ambayo ni muhimu ukienda ukumbuke kuwa hapo ni katika sehemu ambazo ni bora, ukifika hapo ufanye nini, uswali, ni ukifika Masjid Quba. Isipokuwa kuna wengine sasa wanazidisha mengine ambayo hayamo. Kwa sasa ukienda na misafara ambazo zinaongozwa na watu wa bid'a, napata kuwa na kupeleka hata sehemu ambazo hamna asli ya sehemu hizo, ya kuwa tukifika huko ufanye ibada fulani, lakini ukifika huko unaambiwa omba dua hii, swali swala hii, fanya jambo hili, mama ambayo utapata kuwa si sawa. Ama kuhusu Quba, hilo ni jambo ambalo limethibiti kwa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya mambo yatakiwa tunapoyazungumza uwe sasa unamuomba Allah kimoyomoyo, ya kuwa Allah nijalie angalau siku moja pia mimi nifike sehemu hizo, nione kwa macho yangu tu, acha kusoma kwenye vitabu, kwa kuwa huu ndio msikiti wa Quba, nione vile unakaa na niingie ndani niswali kama inavyotakiwa, niswali ndani nipate thawabu. Lakini kabla hapo utakuwa ushapitia misikiti mingine hiyo ambayo ni msikiti wa Makka na msikiti wa Madina, jambo ambalo kwa hakika kwa Muislamu yeyote linamtia furaha sana. Sasa tusibakie tu kwa kusoma na kuelezwa, laysa al-khabaru kal muayana, bali yatakiwa sasa tuzidishe dua nyingi kwa Allah ili atujalie siku moja katika maisha yetu tujikute kuwa pia sisi tumefika huko, na hilo jambo linawezekana wala si gumu. Naam. Miongoni mwa faida ambazo pia zapatikana ndani ya hadithi hii, hirsu Abdullah ibn Umar ala taasi bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ani hadithi yaonesha pupa ya sahaba huyu ambaye ni Abdullah ibn Umar kwa kumiga na kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa mpaka ani kile ambacho Mtume alikuwa anafanya ye anahakikisha kuwa pia akiwa ana uwezo kufanya anakifanya. Kwa hivyo hiyo ni kuonesha kuwa sisi pia takiwa tuwe hivyo. Lakini kwa hakika wacha masala ya Masjid Quba, bali hata Masjid al-Haram ambao ndio msikiti wa kwanza kabisa kwa fadhila kuliko msikiti yote. Kuna baadhi ya watu watasema tu Allah nijalie niende huko, nifike huko, nijionee, nipate hizo fadhila, lakini akifika huko unapata kuwa ameshajisahau, hata haswali katika msikiti wala hana hamu ya kuswali katika msikiti, bali anaenda matembezi yake. Hata wakati swali unampata yuko huko kwingine, wapi, madukani huko, ameenda kutembea, na labda hata hana pesa mfukoni, isipokuwa tu ameenda kufanya window shopping, na huko watu wanaswali wakipata thawabu na fadhila. Akirejea anaambiwa swala ishapita, anaswali huko penye ameshukia huko malodging huko. Sasa unapata kuwa yani mwanadamu kweli ni kiumbe dhaifu na ni mwepesi wa kusahau. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo yatakiwa fursa hii inapotokea katika maisha yetu tuitumie vizuri, mpaka hata Allah ajue kweli hiyo hamu tulikuwa nayo na ionekane kwa vitendo, si tu ibakie moyoni. Naam. Babu fadli man bana lillahi masjidan. Mlango unazungumzia kuhusu fadla ya atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayejenga msikiti na au amejenga ikhlasan liwajhi llah. An Mahmud ibn Labid anna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu arada binaa almasjidi fakariha an-nasu dhalika wa ahabbu an yada'ahu Ala hayatihi. Faqala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadithi hii impokewa na Mahmud ibn Labid, anasema anna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ya kuwa kwa hakika Uthman ambaye ni sahaba mtukufu wa Mtume, Allah au radhi na yeye, arada bina almasjid, alikusudia na akataka kujenga msikiti. Fakariha nnasu dhalika, watu wakachukia jambo hilo la kuwa yeye ajenge msikiti. Sasa wa ahabbu an yada'ahu ala hayatihi, na watu wakawa wanapenda kuwa Uthman auache huo msikiti katika hali yake, asibadilishe msikiti kwa chochote. Faqala, akasema Uthman radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilisikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, akisema, man bana masjidan lillahi, yeyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi, iwe hiyo nyumba ni malipo kwa ajili ya kujenga kwake msikiti hapa duniani. Kwa Mtume alisema hivi. Sasa hii ni hadithi ambayo Uthman alihifadhi na akawasomea wale ambao walikuwa wanaona kuwa yeye kujenga msikiti si jambo muhimu, kwa hivyo afadhali aache afanye mambo mengine. Huu msikiti ambao Uthman alikuwa anataka aujenge ni msikiti wa Mtume, ani Masjidun Nabawi, kwa sababu ni msikiti ambao ulijengwa na Mtume mwenyewe pamoja na maswahaba, Mtume akiwa yuko hai pale alipohama kwenda Madina. Lakini kisha huo msikiti ukawa tena unapanuliwa na kila anayeona kuwa kuna haja ya kupanuliwa ule msikiti, wakawa na upanua ule msikiti. Sasa miongoni mwa wale ambao alitaka kupanua msikiti na kuujenga vizuri zaidi kuliko ulivyokuwa ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Sasa Uthman alipotaka kufanya hivyo, watu wakaona kuwa kwa nini anafanya hivyo, fadhila angefanya, angacha tu msikiti ubakie hivyo hivyo ulivyo, yafanye mambo mengine. Lakini sasa Uthman akawaeleza kuwa mimi nitafanya, na sababu ya kuwa anaona ni muhimu afanye, akasema ni kwa kuwa anajua thawabu za anayefanya hivyo, thawabu zake ni nini. Hii hadithi haimaanishi kuwa lazima ujenge msikiti kuanzia mwanzo hadi mwisho ndio Allah akujengee nyumba peponi. Muhimu ni umejenga msikiti, hata kama umechangia msikiti kujengeka, kwa kuwa umeleta hapo simiti moja ama mawe kadhaa, ama umechangia pesa kadhaa, ama umejenga kuanzia mwanzo hadi mwisho, ama labda wewe ndio umetoa hiyo ardhi. Yote hiyo ni mchango ambao umechangia katika msikiti kujengeka. Kwa hiyo utakuwa bila shaka hautokosa malipo yako kama alivyoahidi Allah na akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa riwaya ambazo zimezungumzia hadithi hii, na ni riwaya ambayo pia imepokewa na Imam Muslim. Riwaya hii inasema kuwa man bana masjidan lillahi, wa fi riwaya mukhlisan fihi lillahi ta'ala Yabtaghi bidhalika wajha Allahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Kwa hii ni ziada ambayo imekuja kufafanua zaidi ya kuwa ile kalima ya lillahi maana yake nini, ani ukafanya hivyo mukhlisan, kwa ajili ya ikhlasi, na ukawa unatarajia malipo kutoka kwa Allah kwa hicho ulichokifanya, basi Allah atakujengea nyumba nzuri zaidi peponi. Sasa faida ya kwanza ambayo tunaipata ndani ya hadithi hii, bayanu fadli bin man bana lillahi masjidan, ni kubainishwa fadhila ya atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah. Lakini kisha pia hadithi inamaanisha kuwa kule kuongeza msikiti uwe ni mpana kama alivyotaka kufanya Uthman, ama msikiti labda umeharibika kitu fulani ukarekebisha hicho kitu. Mfano labda msikiti umejengwa lakini baada ya muda ukawa sasa unavuja kwa ajili ya paa haliko sawa, mabati labda yamezeeka yakawa sasa yanavujisha maji yanaingia ndani ya msikiti. Sasa ukaamua ufanye hayo marekebisho yote ili msikiti uwe sawa, wewe pia unaingia katika wale waliojenga msikiti. Lakini pia faida nyingine tunayoipata ndani ya hadithi hii, bayanu ahmiyati al-ikhlasi lillahi fi jamii a'mali al-abdi, anakubainishwa fadhila ya ikhlas katika matendo yote ambayo anayafanya mja, na hasa hasa yale matendo ambayo anayafanya kwa kuwa ni ibada. Anatakiwa mwenye kufanya atangulize ikhlas, ya kuwa ufanye kwa ajili ya Allah. Muhimu sana kufanya hivyo, vinginevyo utafanya watu wanaona kuwa unafanya jambo la kheri, lakini kwa sababu ya kukosa ikhlas jambo hilo thawabu zake hautopata. Lakini pia hadithi hii inabainisha fadhila ya huyu sahaba mtukufu ambaye ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Huyu ni mmoja katika masahaba ambao Allah alimneemesha mali, akawa ana mali nyingi Uthman. Lakini pamoja na kuwa Allah alimneemesha akawa na mali nyingi, pia ni miongoni mwa masahaba ambao Allah aliwajalia wakawa wanatumia mali zao kwa ajili ya kuendeleza Uislamu na kuimarisha Uislamu kama inavyofanyika sahihi. Kuna baadhi ya Waislamu Allah amewajalia mali na huwa wako mstari wa mbele kutumia mali zao kwa ajili ya kuona Uislamu umepiga hatua, ima kujenga madrasa, kujenga misikiti, saidia baadhi ya Waislamu mahitaji ya hapa na pale, na yote hiyo ni kwa ajili ya kuelewa fadhila ya mwenye kufanya hivyo mbele ya Allah. Sasa Uthman zama za Mtume na hata baada ya Mtume, ye mashallah alikuwa hivyo sana, na hili ni jambo ambalo unaweza ukatamani pia uwe hivyo, ya kuwa mimi pia Allah akinijalia mali nitakuwa kama alivyokuwa Uthman, nitakuwa natumia mali yangu kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Lakini sasa ili ujijue ya kuwa ni kweli ukipewa mali utakuwa hivyo, anza kujipima kwa kiwango kidogo cha mali ulichonacho, ya kuwa juu ukipata kiwango kidogo huo uko vipi? Je, unangoja mpaka upate nyingi ndio uwe sasa hivyo, ama kuanzia hichi kidogo tayari uko hivyo? Na mtu huwa yuko hivyo. Tabia mtu huwa si lazima awe vipi ndio awe na hiyo tabia, huwa nayo tangu yuko hivyo hivyo.
Kwa hii ina maana kuwa ili mtu awe ni mkweli ni anza unapokuwa hata una mali chache, uwe unatumia mali yako kwa ajili ya Allah, mashallah, na hii itakuwa ni bora zaidi. Wala usingoje eti mpaka uwe na kiwango gani ndio sasa uanze kutumia, na labda hata ukipata kiwango pia hautafanya, kwa sababu kuna wale ambao wana mali zaidi lakini hawafanyi chochote, na kuna wale ambao wana mali kiwango kiasi cha haja lakini wanafanya mambo mengi. Kwa hivyo Uthman jazahullahu khairal jaza alikuwa na moyo wa kutoa na kujitolea kwa mambo mengi sana tangu zama za Mtume mpaka hata baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhu. Lakini pia hadithi hii miongoni mwa faida ambazo tunazipata, bushra, kuna habari njema na bishara njema, libanil masjid, kwa yule atakayejenga msikiti lillahi, na akajenga kwa ajili ya Allah. Bishara yenyewe ni ipi? Ni bishara ya kuwa ataingia peponi. Sababu hauwezi ukajengewa nyumba peponi ambayo ni nyumba yako, alafu hiyo nyumba uingie na huko peponi, utaingiaje nyumba? Kwa itakuwa ina maana kuwa ili hiyo nyumba uliojengewa na imejengwa ndani ya pepo uingie ndani, ina maana kuwa tayari utakuwa ushaingia wapi? Peponi. Kwa hiyo ni moja katika kuonesha kuwa miongoni mwa sababu za mtu kupata bishara ya kuingia peponi, na hasa anapokuwa yeye si mushriki ni muslim, ni afanye bidii na juhudi angalau ajenge msikiti, ajenge msikiti. Lakini sasa hili ni jambo ambalo limefanya baadhi ya Waislamu wenye uwezo wakawa umuhimu mkubwa wao ni kujenga msikiti, kwa kuwa ukimwambia msikiti unatakiwa ujengwe, basi yeye ni mstari mbele, lakini hayuko tayari kujenga madrasa ama kuchangia madrasa ijengwe. Na ile hali kwanza, huo msikiti ambao unajenga, atakaye usimamia kwa kuwa awe ni imamu nani ambaye hakupitia madrasa, madrasa ambayo hutaka kujenga? Sasa utajenga msikiti alafu baki hivyo bila imamu? Na kama unatarajia kuwa huu msikiti ambao unajenga upate imamu, huyu mama alitoka wapi kama hakutoka kwenye madrasa? Na kama alitoka kwenye madrasa, kwa ina maana kuwa wewe unataka tu wenzako ndio wao wanajenga madrasa ya kuwatoa maimamu ambao watakuja kuwa ndio imamu wa msikiti wako, lakini wewe usichangie pia katika kupatikana hao maimamu. Bali huo msikiti wako watarajia kuwa watakaokuja kuswali ni kina nani ambao wanajua kuswali, ambao hawakusoma madrasa? Kwa ina maana kuwa yaonesha umuhimu wa kujengwa msikiti, lakini pia yaonesha umuhimu tena mkubwa zaidi wa watu pia kujihusisha na madaris, ili madarasa zijengwe na watu wasome, ili waweze kujua kuswali na hata waweze kuwa na elimu ambayo inawezesha kuwa viongozi ndani ya hizo misikiti. Lakini pia miongoni mwa faida ambazo zapatikana ndani ya hadithi hii ni kuwa anna aljazaa min jinsi al-amal, ya kuwa kwa hakika malipo huwa yanalingana na kazi uliyoifanya. Kwa ndio sababu Allah akajalia kuwa umejenga nyumba, yeye pia anakujengea nyumba. Na tunajua ya kuwa hapa kulingana haimaanishi ya kuwa eti ile nyumba utakayojengewa na Allah ndani ya pepo thamani yake itakuwa ni sawa na thamani ya msikiti uliojenga. Hapana, bali zitakuwa tu nyumba ambazo zafanana kwa jina, ni nyumba ambazo zafanana kwa jina, kuwa hadha baitun wa dhaka baitun, lakini sasa kiuhalisia ni nyumba ambazo ziko tofauti kabisa, kiasi cha kuwa sisi tunajua kuwa chochote ambacho kina maana ya kuwa ni pepo na kiko ndani ya pepo, huwa thamani yake hauwezi kabisa ukalinganisha na vitu vya kidunia. Sababu Mtume anasema la maudhi'u sauti ahadikum fil janna Khairu min ad-dunya wa ma fiha. Hasa niambie, pale mahala tu pa mtu kuweka fimbo yake peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa hapo ni mahala pa kuweka fimbo. Je, mahala pa kuwa sasa umepata ploti kabisa ya kujenga nyumba mpaka imalizike, hapo itakuwa ni zaidi ya dunia ngapi na vilivyomo mara ngapi? Kwa utapata kuwa yani isije ikawa inadhaniwa ya kuwa tumejenga nyumba basi huko pia unajenga nyumba na zinakuwa ni nyumba tu zinatoshana kwa thamani yake. Hapana, bali ni nyumba ambayo itakuwa ni nyumba kwa jina nyumba, lakini thamani yake ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi. Kuna riwaya zimekuja nyingi kueleza kuhusu hadithi hii inayoeleza masala ya kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, kiwango cha kuwa kuna baadhi ya riwaya zasema ya kuwa yeyote atakayejenga nyumba, hata kama nyumba ile ni mfano wa kiota cha ndege, yani ile nyumba ya ndege, ile ndege wa kupuruka yule na mabawa, ile nyumba yake, ukajenga msikiti kama hiyo kijumba, basi Allah atakujengea peponi nyumba mfano wake. Nyinyi mwajua kuwa ndege hujenga nyumba yake kwa kutumia tu majani, labda kama ni zaidi basi miti kidogo kidogo, tena miti hafifu. Kwa hivyo haiwezekani kuwa eti wewe pia Allah akujengee nyumba ya kiwango hicho ya majani majani tu na miti miti hivyo, alafu ati iwe ndio nyumba ya peponi. Hapana. Lakini kama tulivyosema, tunasema kuwa hiyo ni nyumba hata kama thamani yake ni duni hivyo, lakini utajengewa pia nyumba ambayo ina jina ya nyumba, lakini itakuwa na thamani kubwa zaidi. Na Allah tujalie tupate uwezo huo wa kujenga misikiti na hata zaidi ya misikiti kama tunavyosema madrasa pia. Kwa masikitiko, hili ni jambo ambalo kwa kazi kama hizi lasikitisha sana, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu ambao sasa wamefanya kuwa badala ya kuwa hao wafanye bidii ili Allah wajalie wapate uwezo wa kujenga misikiti, hao wamekuwa sasa ni kupe, kiasi cha kuwa wale ambao wana uwezo wa kujenga misikiti hao wananyakua hizo pesa, alafu badala ya kuwa sasa hizo pesa zitumike kwa kujenga msikiti, hizo pesa hao wanazitumia kwa maslahi yao na manufaa yao na maisha yao. Amepewa labda pesa ambazo zingejenga msikiti mashallah mzuri wa maana, msikiti wa kisawasawa, hizo pesa anakula kabisa, anabakisha kidogo, anajenga tu msikiti ambao una maana ya msikiti, lakini hauna ile hadhi ambayo yule mwenyewe alitoa hizo pesa ili msikiti wa hadhi ujengwe, ambao mashallah ni msikiti wa kisawasawa. Sasa na hawa watu nao watawekwa fungu gani? Sasa hapo ndo mtihani. Kwa hao wamefanya kuwa kazi yao si kujenga msikiti, isipokuwa kazi yao ni nini? Ni kula hizo pesa ambazo zimetengewa ujenzi wa msikiti. Sasa hawa ni watu ambao kwa hakika mbele ya Allah hawafanyi jambo zuri, jambo baya zaidi hilo. Naelewa hawa wamekuwa ni maagent wa kusema kuwa jameni, sisi tunafanya miradi za kujenga msikiti, kwa yule ambaye anataka kujenga msikiti atupe pesa, tutasimamia miradi hizo. Basi mashallah watu wanatuma pesa kwao na wanakuwa ni wenye kudai kuwa sawa wanajenga msikiti, na kumbe hamna kitu. Bali kuna wengine wacha ti kujenga msikiti ambao ni mdogo, ambao hauna thamani, baada ya muda msikiti huo ushaharibika. Bali hata kuna wengine hawajengi kabisa kabisa msikiti. Akishapewa hizo pesa ya kuwa sasa ni pesa za kujenga msikiti, anachokifanya, na siku hizi kumekuja kuwa kuna makamera, anaenda kupiga msikiti mwingine kando picha.
Alafu sijui anaenda wakati hakuna watu, anabandika hapo bango ili onekane kuwa sasa ndiye amejenga msikiti huo, na yule mwenye anataka ajenge msikiti ameweka bango lake hapo, na baada ya picha kupigwa bango latolewa, jamaa anatumiwa picha, anaambiwa sasa msikiti ndio ushakamilika. Kumbe pesa zote zishafanyaje? Zishafekwa. Sasa hebu niambie, mtu ametoa pesa anatarajia kuwa Allah ajalie apate thawabu za kujenga msikiti, akamkabidhi Muislamu mwenzake jukumu hilo akidhania kuwa ni mwaminifu, pesa zote hakuna kitu kilichofanyika. Wallahu almusta'an. Na baadhi ya watu hao si watu wajinga, wengine ni watu ambao watu wamesoma kiasi cha kuwa anajua kabisa ya kuwa hiyo ni mali ya haramu anakula, lakini hao wanasema hapana, hiyo ni bahati. Kwa hiyo ukisema hivyo unaonea wivu. Sasa sijui, wallahu almusta'an. Na mtu amesoma labda amefika mathalan kama thanawia ama jamia, kiasi cha kuwa anajua kila kitu, lakini anafanya hivyo. Wallahu almusta'an. Kuna sahaba alitumwa na Mtume, Mtume akampa dinari moja ili aende amnunulie nini? Mbuzi, kondoo. Aende amnunulie Mtume kondoo ama mbuzi ili Mtume aje achinje. Yule sahaba alipoenda huko sokoni akatumia hiyo dinari moja kununua mbuzi, badala ya kununua mbuzi moja akanunua mbuzi wawili. Akanunua mbuzi ngapi? Wawili. Yaani kumaanisha kuwa ile dinari ya Mtume moja ilikuwa inatosha kununua mbuzi wawili, lakini Mtume mwenyewe alikuwa anajua kuwa hiyo itakuwa ni mbuzi moja tu. Ikabidi nini? Huyo sahaba akanunua mbuzi wawili. Kisha aliponunua mbuzi wawili, mbuzi mmoja akamuuza dinari moja nzima. Mbuzi ambaye yeye amenunua nusu dinari, akaenda akamuuza dinari nzima. Kama ni unafanyaje? Kwa ile mbuzi ambayo Mtume alitaka ishapatikana, lakini pia umefanya dili hapo, umepata mbuzi mwingine ukamnunua pia ukamuuza ukapata dinari nyingine. Una dinari kamili, lakini mbuzi pia unayo. Utafanyaje? Utapeleka mbuzi hiyo dinari pia upeleke, ama hiyo dinari utaweka mfukoni, upeleke mbuzi peke yake, kwa sababu si mbuzi ameitaka na ameipata. Huyu sahaba alipeleka vyote, akampelekea Mtume dinari kisha na mbuzi. Mtume akashangaa, hii dinari ndio ile nimekupa, ni ile nzima, na kisha baadaye mbuzi ndio huyo hapa, imekuwaje? Ndio ile sahaba akamweleza Mtume kilichotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa zaidi na uaminifu wa huyo sahaba, jambo ambalo wachache wana uaminifu huo. Kisha Mtume akamwombea dua huyo sahaba. Masahaba wanasema baada ya kuombewa dua na Mtume, ilikuwa huyo sahaba hata akichukua mchanga, kila tu hapa akachota mchanga na akasema nataka kwenda kuuza mchanga huu, mchanga utauzika na atapata tena pesa nyingi kuliko unavyodhania. Hani ilikuwa sasa hakuna kitu ambacho anaweza kaamua kuwa anataka kufanya biashara hiyo, na ni kitu ambacho huwa hakiuzwi wala hakiuziki, alafu eti amua anataka kwenda kukiuza alafu ashindwe. Lakini yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uaminifu ambao alikuwa nao baada ya kuaminiwa. Na hivyo ndivyo vile nitakiwa watu wawe. Sasa hebu linganisha huyo sahaba na hawa tunawazungumzia sahihi, ambao amepewa pesa labda hata nusu milioni ama hata milioni nzima ama hata milioni 2 ama 3, ya kwa hizi kajenge msikiti. Kisha badala ya kuwa kumbe hizi pesa alinipa nadhania kuwa anaweza zikatosha msikiti, lakini mimi nikiona hivi zatosha misikiti miwili. Hasa yeye ametaka msikiti mmoja, wacha nijenge miwili alafu nimtumie picha ya kuwa huu nimejenga kwa zile zile pesa na pia huu nimejenga kwa zile zile pesa. Hapana, hata mmoja pia hajengi. Badala yake nini? Anachukua nini hizo pesa, ananunua simu ambayo ina kamera nzuri, alafu baadaye enda kwa msikiti mwingine ambao umejengwa na mtu mwingine. Kazi yake ni kupaka rangi tu, anaambia bana, mimi nimekuja na mimi nataka inshallah mniruhusu nipake rangi huu msikiti. Asema sawa. Kumbe hapana, Hiyo rangi anataka kupaka ili aseme kuwa ishajenga msikiti mzima. Akishapiga picha anatumanisha. Hii ni dhambi tena dhambi tena dhambi, na ni haramu juu ya haramu juu ya haramu. Na sisi tunasema hivi si kwa kuwa hao watu wako mbele yetu tunawazungumzia, isipokuwa tunasema hivi kwa sababu yenu ya kuwa nyinyi pia huenda wakati mmoja mkajikuta katika mkondo huo. Sasa utakumbuka haya maneno yangu ya kuwa wacha nile tu, lakini nakumbuka ustadhi alisema kumbe hii ni haramu. Sasa ukitafuta dalili za kuhalalishia hautozipata, lakini utakuwa nakumbuka ya kuwa kumbe haya maneno nilikuwa nikisikia watu wanafanya, leo yamenifikia pia mimi leo nayafanya. Sasa mbele ya Allah kuna hisabu, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe waaminifu na atujalie pia tuwe na uwezo, na tukiwa na uwezo tuweze kutumia uwezo wetu kujenga misikiti ili tupate thawabu hizi ambazo zimeahidiwa wenye kujenga misikiti. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.